Kwamba viongozi wa dini, wazazi, jamii waone hawa bado wanayo thamani na wana kitu, bado wanapaswa kulitumikia taifa. Dawa za kulevya sio mwisho wa safari yao ya maisha, na iliwezekana wakaimba, hakuna arosto wala kusinzia kama kuku wa kisasa wa mazingaumbwe, waliimba na inawezekana. Kwa hiyo mimi ni mdau, nawapokea kila siku mmoja. Leo nimepokea wawili, nawaelekeza kwenye methadone, nawaelekeza kwenye sober house. Hawa ni watoto wetu, tukiwaacha watoto wetu hawapo salama. Ndio maana niwapongeze bodi ya filamu, niwapongeze LATRA, niwapongeze mamlaka kwa kujali watoto wetu. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Ulimwengu wa maswali ya ujana unaweza ukaingia popote pale. Urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda, ufupi maonyesho. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Hii ni dunia ya maswali, lolote linaweza kutokea. Ukijiona uko salama, mtoto wako anaishi hapa hapa duniani. Lolote, tukishirikiana wazazi, jamii, serikali, viongozi wa dini, Tanzania bila dawa ya kulevya inawezekana, na usafiri bila dawa ya kulevya inawezekana. Batistuta hapa amesema hapa, na ukitumia dawa za kulevya anatoka taratibu. Hiyo ilikuwa sio sura yake, huyo alikuwa na sura ya epo, leo ana sura ya limao, lakini atatoka. Haya ndiyo maisha. Mungu aibariki Tanzania. Tanzania bila dawa ya kulevya inawezekana, na Mungu